Baba Mtakatifu amezindua kwa upya maombi yake mawili katika ujumbe wa Balozi Alexander Kiment, rais wa mkutano wa kwanza wa nchi wanachama wa mkataba wa kuzuia silaha za nyuklia ulioanza Juni 21 na utamalizika 23 Juni huko Vienna. Ujumbe wa Papa Francisko ulisomwa wakati wa ufunguzi wa shughuli hiyo na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu wa Vatikani wa mahusiano na mataifa na ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Katika ujumbe huo, Papa Francisko amebainisha jinsi hali inavyoporomoka ikilinganishwa na miaka 5 iliyopita wakati mkutano wa kidiplomasia ulipoitishwa kujadili mkataba huo, kwamba ulimwengu unaonekana kuwa katika njia panda. Maono ya ujasiri ya chombo hiki cha kisheria yaliyochochewa sana na hoja za maadili na adili yanaonekana kuwa ya mada zaidi. Hata kama katika muktadha wa leo hii kuzungumza au kuunga mkono upokonyaji silaha kunaweza kuonekana kama kitendawili, kwa mjibu wa Papa Francisko, hatupaswi kupuuza hatari za mitazamo ya mbali kwa usalama wa kitaifa na kimataifa na hatari ya kuenea zaidi. Hatimaye, tafakari ya mwisho ya Baba Mtakatifu kuhusu mikataba iliyopo ya kuzingatia na kufuata mikataba ya kimataifa ya upokonyaji silaha na sheria ya kimataifa siyo aina ya udhaifu. Kinyume chake ni chanzo cha nguvu na uwajibikaji, kwani huongeza kujiamini na utulivu. Kwa maana hiyo, Papa Francisko anaelezea ukaribu wake kwa Hibakusha, manusura wa mlipuko wa mabomu ya Hiroshima na Nagasaki, na kwa waathirika wote wa majaribio ya silaha za nyuklia. Baba Mtakatifu katika ujumbe huo anawatia moyo wawakilishi wa mataifa, mashirika ya kimataifa na mashirika ya kiraia kuhamasisha utamaduni wa maisha na amani unaozingatia utu wa binadamu na ufahamu kwamba sisi sote ni kaka na dada. Kanisa Katoliki linabaki daima na nia ya dhati ya kuendeleza amani kati ya watu na mataifa na kuendeleza elimu ya amani katika taasisi zake zote.